Ndugu zangu Waislamu, jambo la kuwanasihi Waislamu ni jambo la muhimu sana, lakini kwa kuchunga mambo muhimu ambayo yatapelekea nasaha zako unazozitoa kwa Waislamu ziwe zina athari kwa wao ambao wanapewa nasaha hizo. Jambo la kwanza kubwa, al-ikhlasu fi nasiha, kuwa na ikhlas katika nasaha ambazo unazitoa kuwapelekea Waislamu. Ni jambo tumeamrishwa sisi, bali mpaka wale waliotangulia kabla yetu, kama yakulu subhanahu wa ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa, al-aya. Na wala hawakuamrisha wao waliokuwa kabla yetu illa liya'budu Allah, isipokuwa wamwabudu Allah mukhlisina lahu ad-din, hali ya kumtakasia yeye dini, hunafaa, hali ya kumili kuacha ushirikina kuelekea katika tauhid. Yakulu ulama fal-ikhlas, wanasema wanawachuoni, al-ikhlas huwa ar-ruknu al-a'zam, ikhlas ni nguzo kubwa fi qabul jamii al-a'mal, katika kukubaliwa matendo yote. Wa huwa sirrun min asrari an-najah, nayo ni siri katika siri za kufaulu. Watawfiq fi qabuli an-nasiha, na kupata tawfiki ya Allah katika kukubaliwa nasaha. Wa huwa al-asas, nayo ikhlas ni msingi alladhi yataqabbalu Allahu bihi al-amal, ndio msingi ambao anakubali Allah kwa msingi huo matendo. Yaqul al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema, faman khalasat niyyatuhu fi al-haqq walau ala nafsihi kafahu Allahu bainahu wa baina an-nas, na yule ambaye ataitakasa nia yake katika haki, walau ala nafsi, lau kwa nafsi yake, kafahu Allahu ma bainahu wa baina an-nas, atamtosheleza Allah yeye yaliyokuwa baina yake na baina ya watu. Waman tazayyana bima laysa fihi shanahu Allah, na yule ambaye atajipamba kwa lile ambalo hana, atajipamba na jambo ambalo hana, jitia anatoa nasaha, jitia anatoa kwa ajili ya Allah, kumbe laysa bimukhlisin fi amali, si mukhlis katika amali yake, shanahu Allah, ayaabahu Allah, badala ya kumpamba Allah hatamtia kasoro, atamuaibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika mambo ya msingi ya kuyazingatia mno unapotoa nasaha kwa amatul muslimin, adamu takabburi wal-i'jabu bin nafs wat-tawadhu' wal-lin lilmansuh, kuacha kiburi, wal-i'jab bin nafs, na kujikweza nafsi yako kwamba wewe ni mjuzi zaidi wa mambo kuliko awamul muslimin ambao unawapa nasaha, ukalifanya hilo likadhihiri hilo kwako. Lakini kinachotakiwa ni atawadhu, kuwa na unyenyekevu, wallin lilmansuh, na kuwa mlaini kwa yule ambaye unampa nasaha. Wanawachuoni wanasema fa inna tabi'ata an-nas, maumbile, tabia za watu zilivyo, allati jabalahum Allahu alaiha, tabia ambazo Allah ameumba kwazo watu, ameumba nazo watu tabia hizo, annahum la yakbaluna qawla man yastatil alaihim, kwamba wao hawakubali kauli ya mtu ambaye anajikweza kwao wao, anajigamba kwao wao, wayastasghiruhum, na anawadharau, anawadogosha watu ambao anawapa nasaha, wayatakabbaru alaihim, na anafanya kiburi kwa wao. Wa in kana ma yaquluhu haqqan wa sidqa, hata kama kile anachokisema ni haki na ni ukweli, watu watamkimbia. Li'annahu mutakabbirun mu'jibun fi nafsi, anajikweza nafsi yake. Hakadha jubilat tabai'u nnas, hivi ndivyo zilivyoumbwa tabia za watu. Fa innahum yafiruna min almutakabbir, kika wao wanamkimbia mtu mwenye kufanya kiburi, hawana haja naye, hata hawe na maalumat, hawe na ilmu kiasi gani, muda wa kuwa ni mtu ana kiburi kwa watu, watu watamkimbia, watamwacha, watakuwa hawana haja naye. Li'annahu mutakabbir, sababu yeye ana kiburi. Hata kama atakayokuwa nao nasihi watu ni ya kweli, avimbe atakavyovimba na waeleza hamuelewi, huwa mutakabbir, ana kiburi. Watu hawapendi mambo hayo. Ukiona wanakukimbia watu, hawakusogelei, hawakai karibu na wewe, maa kathrati ilmik, pamoja na wingi wa ilmu yako, basi jitazame kwenye hili. Alkibr wal-i'jab fi nafs, kiburi na kujiona katika nafsi. Fa innahum yafiruna min almutakabbir, wao wanamkimbia mtu mwenye kiburi. Wayaghliquna qulubahum, na wanazifunga nyoyo zao, duna kalamihi, kuchukua maneno yake. Mbona watu hawanisikilizi? Mbona mimi nikiwaeleza hawaelewi? Faqad ghalaqu qulubahum, wamezifunga nyoyo zao kwa kuchoshwa na kiburi chako na kujiona kwako. Wayaghliquna qulubahum duna kalamihi wa wa'dhihi, wanazifunga nyoyo zao chini ya maneno yake, kwa maana mbele ya maneno yake hawachukui maneno yake na mawaidha yake, wa irshadihi, na maelekezo yake. Fala yasilu ilaiha min qawlihi shay'un, hakitofika katika nyoyo zao wao katika kauli yake huyu almutakabbir chochote kile. Bal ma alasaf alshadid, kwa masikitiko makubwa, kad yakunu dhalik sababan ila adami qabuli alhaq minhu wa min ghairihi, bali inawezekana kwa kile kiburi chake, nyesha ni mtu wa ilmu salafi, lakini mutakabbir mujibun fi nafsi. Sasa wale dhuafau nnas, na kama watu wako hivi, basi haya mambo ya dini sisi basi hatuna haja nayo. Kuna watu walikuwa wako mbele katika dini, Waislamu wanataka kujua dini yao, kwa sababu ya watu aina hii wakaacha dini. Ukiwaambia mimi sitaki bwana, mashehe wenyewe ndio wako hivi, wameacha dini kwa sababu yako wewe. Hawachukui kauli zako na kauli za watu wengine ambao si wenye kujikweza kama wewe. Bal kad yakun dhalika sababan fi adami qabuli alhaq minhu wa min ghairihi, inaweza kuwa hiyo ni sababu ya kutokubali haki kutoka kwako wewe, kutoka huyu mtu mutakabbir mpaka kwa watu wengine pia. Kwa watu wakaikimbia misikiti, misikiti ya sunna, misikiti ambao wanasoma watu da'wa ya ahli sunna, da'wa salafia. Yule anasema mimi simtaki yule bwana, kiburi, hasikilizi watu, yani watu wote ni wenye makosa, yeye peke yake ndo anapatia. Tamnasihi vipi mtu wa hivi ambaye ameshafunga moyo wake kusikiliza maneno yako? Lakini ukitawadha kwa ajili ya Allah, yarfa'uka Allah, atakunyanyua Allah darajat nyingi, kama qala sallallahu alayhi wasallam, Wama tawadha ahadun lillah illa rafa'ahu Allah, na wala hakunyenyekea yoyote kwa ajili ya Allah isipokuwa atamnyanyua yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqul Abu Yusuf صاحب أبي حنيفة رحمهم الله تعالى، الإمام أبو يوسف صاحب أبي حنيفة رحمهم الله نسمى يا قوم أريدوا بعملكم الله تعالى، kusudieni kwa amali zenu, mkusudieni Allah tabaraka wa taala. Fa inni lam ajlis majlisan qat, kwa sababu mimi sijawahi kukaa katika majlisi yoyote, anwi fihi an atawadha, majlisi hiyo nikanuia katika majlisi hiyo kunyenyekea kwa ajili ya Allah, illa lam aqum hatta a'luwahum, isipokuwa sitosimama katika majlisi hiyo mpaka mimi nitakuwa niko juu yao, daraja yangu itakuwa ni kubwa kwa wao. Lakini kwa kule kukusudia tawadhu kwa Allah tabaraka wa taala, asimame katika majlisi hiyo isipokuwa atakuwa yeye yuko juu ya watu hao. Kwa tunamuona yeye ni mtu bora. Wala majlis majlisan, na sijawahi kukaa katika majlisi yoyote, anwi fihi an a'luwahum, nikawa nimekusudia katika majlisi hiyo kujikweza, kuwa juu yao, kwamba mimi ndiyo mjuzi. Illa lam aqum hatta aftadih, isipokuwa sitosimama katika majlisi hiyo isipokuwa mpaka nidhalilike, mpaka nijione kwamba nimekuwa dhalili kwa kule kutaka kujikweza mbele za watu. Ukijikweza Allah atakushusha daraja. Mwenye kutoa utukufu izza ni Allah tabaraka wa taala. Idhan tawadha lahu liyarfa'ak subhanahu wa ta'ala, nyenyekea kwake yeye ili akunyanyue daraja Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni sababu ya watu kukukubali na kukubali nasaha zako. Ndugu zangu Waislamu, lakini tuchunge jambo kubwa katika kule kuwa nasihi amatul muslimin. Wanahitajia nasaha hasa kwa watu wa ilmu, kwa ulama, tulabul ilm. Lakini miongoni mwa mambo ya kuchunga, jitahidi kila mtakavyojitahidi mtu kwa vile atakavyoweza kunasihi, kama ni mtu mmoja mmoja, kwamba ni fulani huyu kuna mambo mimi sielewi kwake, basi litakuni nasiha sirra, nasaha ziwe kwa siri, sio kwa sababu wewe umewazidi kwa elimu, una ujuzi, ndio unaonekana mtu mwenye busara kwao. Umekuta khalal kwa Muislamu, umekuta kasoro kwa Muislamu, basi upande nayo katika mimbar ukaanza kumsema. Na ukiona kwamba pengine kwa maneno yangu haya yana ijmal, haelewi, utatafuta maneno yatakayofanya ajue kwamba unamkusudia yeye. Utafuta kila namna kwamba huyu ajue maneno haya yanaenda kwake, atake asitake. Itakuni nasiha sirra kwa mtu mmoja mmoja, mnasihi kwa siri, usimfedheheshe Muislamu sija akakimbia, fa innahum dhu'afa, akaacha dini ya Allah tabaraka wa taala, au akaachana na mambo ya kujishughulisha na ilmu na kufuatilia da'wa salafia kwa sababu yako wewe. Jambo hili wamelipatiliza sana as-salaf rahmatullahi ta'ala alayhim. Qala ba'dhum, wamesema baadhi ya wema waliotangulia, man wa'adha akhahu fima bainahu wa bainahu, yule ambaye atamwaidhi ndugu yake, kumnasihi ndugu yake katika lile ambalo liko baina yake yeye na yule ambaye anamnasihi, fahiya nasiha, basi hizo ni nasaha. Waman wa'adhahu ala ru'usi nnas, atakayempa mawaidha ndugu yake mbele za watu, mbele za vichwa vya watu, kwamba huyu leo ajue kwamba anayoyafanya sio sawa, hujamfuata ukamwambia.
Unachokifanya ni kusema tu kwa watu, fulani alivyo, siku moja nitamkomesha, nitampandia mimbar siku moja. Ya akhi, mnasihi sirran, asallahu an yahdiyah, huenda Allah akamuongoza yeye. Fa innama, anasema hadha salaf, fa innama wabbakhahu, yule ambaye atampa mawaidha mwenzie ndugu yake kwa lile ambalo liko baina yake na baina yeye yule anayemnasihi, hizo ndiyo nasaha. Waman wa'adhahu ala ru'usi nnas, atakayempa mawaidha ndugu yake mbele za watu, fa innama wabbakhahu, hapana vingine, huyu itakuwa amemlaumu tu, amemtia kasoro mwenzie, ayarahu, amemtia aibu ndugu yake. Waqala al-Fudail ibn Iyadh rahimahullahu ta'ala, amesema al-Fudail ibn Iyadh rahimahullah, almu'min yasturu, mu'min humsitiri mwenzie, wayansahu, na ananasihi. Kiona jambo kwa mwenzie mfata anamnasihi. Huyo ndiyo mu'min aliyekamilika imani yake. Mtu aliyekamilika imani yake yasturu wa yansah, husitiri na ananasihi. Walfajir yahtiku wa yuayir, na mtu muovu yeye anayoyapenda ni kufungua sitara za watu, kuwatia aibu. Yahtik astara nnas, Allah amewahifadhi watu, amewasitiri, yeye anahangaika watu wajue mambo ya watu. Haijamtosha kwa yeye kuwa amejua, hamfuati mwenzie kumnasihi, hafanyi. Yeye anachokifanya mpaka watu wajue huyu ni mtu wa namna gani. Yeye ndivyo alivyo alfajir, mtu muovu. Wa yuayir, kazi yake ni kuwatia aibu watu na kuwatia kasoro watu. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Qumu ila salati.